Yaani yeye anaweza kusema kitu na akakihakikisha kwamba kama alikuwepo, lakini hakuwepo kabisa. Sasa mtu huyo huyo atakuja mbele za Bwana. Bwana, ninaomba unitumie kwa utukufu wa nyakati za mwisho. Akishuka atakuua. Pastor, kwa nini? Kwa nini nguvu za Mungu ni nadra sana kizazi hiki? Yaani nguvu za Mungu zimepungua kana kwamba Mungu alisafiri mahali. Kienda kwenye ndoa, Mungu hayupo. Kienda ujana, Mungu ameona. Yaani watu wanamgushigushi tu Mungu. Na watu mpaka wamebaki na hisia za kiroho, lakini sio roho mwenyewe, hisia zake. Yaani wanaweza kujifanya kama wako rohoni, kama vile wako, si unanielewa eh? Wa Pentecost mnajua hii. Ni kama yuko na wengine mpaka lugha wanazonena sasa zimekuwa bandia, maana zile za kweli zilishatoweka. Anaweza tu kuanza raba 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 na hakuna uhakika wa rohoni. Na unajua raba nini? Raba raba. Anafanya tu hivyo. Alafu namfuatilia mpaka mimi kuna wakati Mungu, mtumishi mmoja alikuwa anaomba mchungaji. Alipoanza kuomba wako kwenye ibada ya maombi, na mimi nilihudhuria ibada ya maombi. Wakati wanaomba Mungu akaniambia huyo mchungaji ananena lugha za kweli, lakini hawa sio. Yaani naambiwa wakiwa kwenye ibada kwamba hizi za huyu ni sawa, maana zinatoka kwa Mungu mwenyewe, zinashuka kutoka juu, lakini hizi za hapa zimetengenezwa duniani hapa. Haya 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 haya, zimetengenezwa, zimebumbwa kwenye tope. Utaona hapo anaangalia simu, raba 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 rabo rabo rabo, anasoma message raba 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 rabo bo raba raba raba, mara na maana angalia kiatu kama raba raba rabo bo bo bo, anaangalia kama nguo gauni limependeza raba baba. Sasa sikiliza aina ya roho na mfumo. Nataka unauliza mdada, umekuwaje wewe? What is wrong? Wanasema Waswahili, what is wrong? Nini kimeenda vibaya? Kwa nini unafanya vitu vya namna? Ulishaondoka rohoni, unaigiza mambo ya rohoni. Ameniambia nije kuambia waigizaji wa mambo ya rohoni, tutoke huko tuliko, turudi kwenye mstari. Awe tu roho wa kweli. Kama hajashuka, hajashuka tu. Omba tu Kiswahili na lugha zingine. Hajashuka tu, acha. Usiigize na bobo ili uonekane na wewe ni wa Pentecost EAGT. Usiigize hivyo vitu. Hivi vitu haviigizwi. Huu umeme ukitaka kuuwasha, ukibonyeza tu unawaka. Hawezi kuambia nimekubonyeza waka sasa. Haiwezekani. Na roho wa Mungu haambiwi sasa ongea kwa sababu umeshashuka. Akishashuka anafanya kazi yeye mwenyewe. Kuna watu wanashangaza sana. Alafu yeye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Watu watatu waje hapa. Watu watatu waje hapa. Yeye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Hakuna watu watatu, basi malaika watatu. Bwana asifiwe. Sasa utasikia watu wanapopanda mbegu. Simama tu hapo. Watu wanapopanda mbegu za fitina kati ya ndugu. Huyu anakuja anamwambia huyu jambo linamhusu huyu. Sawa? Tumeelewa na? Lakini hilo jambo liko kinyume, yani liko kinyume na huyu. Huyu anapopokea kwa sababu ya kutokuwa rohoni vizuri, atapokea, ataanza kushangaa, hivi yule kaka alivyo tu smart hivi, alivyo mzuri hivi, yuko hivi. Basi tu atanyamaza nalo. Kwa sababu anamuogopa pengine au anaona alinde kitu fulani, basi atanyamaza asimwambie. Njoo mtu mwingine hapa. Njoo. Atamwambia huyu, unajua huyu Erasto alisema. Alafu mwandishi mpumbavu, unasikia anasema Erasto alisema. Ukitaka hata wewe mwandishi uliye bora usiseme Erasto alisema, sema tu wewe unasema. Yaani ili uwe mwandishi bora. Samahani, mmenielewa kweli? Uwe mwandishi, sema tu ni mimi nimesema, kwa sababu ukiripoti ina maana hii taarifa ilishapitwa na muda. Kwa wale wanasoma habari ya mawasiliano. Kwa hivyo huyu atamwambia huyu. Akishamwambia huyu, kitachotokea baada ya muda, shetani ni roho. Nilikwambia maneno yanafanywa kazi kwenye ulimwengu wa roho, lakini sio katika ulimwengu wa mwili. Kwa hivyo kitachotokea, huyu atawashwa kiufahamu, kimawazo. Yule kaka mimi ninavyomheshimu vile, mimi najitosa bwana. Atakuja atafanya nini? Atamwambia. Unasikia vizuri? Kwa sababu ya kosa la huyu kusema mambo ya huyu, Huyu atakapomwambia huyu, bila shaka huyu na huyu hakutakuwa na upendo na mapatano mazuri. Tumeelewana? Tumeelewana? Na msishangae siku moja huyu akamfikia huyu kumuuliza, Erasto, mbona hatuheshimiani mtumishi wa Bwana? Wewe unachukua mambo unampelekea yule mdada? Mbona usingeniambia tu? Mbona unapeleka? Huyu anamuuliza, mbona inakuwaje? Sasa huyu akishamuuliza na huyu naye hata nyamaza, atarudi kwa huyu. Mnaonaje hilo kanisa tayari? Mmeshaona hilo kanisa lilivyokaa. Huyu ataulizwa, wewe na wewe ilikuwaje? Mbona nasikia fulani alipeleka. Ina maana na wewe ulitoka hapo ukaenda. Hilo kanisa mtazungukana hivi, msiporekebisha hakuna unyakuo hapa. Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu awabariki. Hakuna unyakuo katika kanisa la namna hiyo. Mtakwenda jehanamu kupanda fitina. Na siku hizi kuna watu wataalamu katika nyumba ya Mungu, sijui. Katika makanisa mengine nimekutana na mambo kama haya. Unaweza kuta watu sio wako kinyume na mchungaji, wanaanza kumuingia mzee mmoja, wanamwambia maneno maneno ili waonekane wazuri kwake, alafu wavutie upande wake. Muda sio mrefu nakuta kuna kitu kimetengeneza unaitwa uasi. Sema uasi. Kwamba yule naye ataweka kitu fulani cha kuwalinda wale watu waonekane kwamba kweli mchungaji ana makosa. Alafu baadaye utasikia kanisa moja lina makundi matatu au manne, wanapanda mbegu. Maana amenielewa? Watu wa Mungu, haya mambo yapo kanisani, katika nyumba ya Mungu yapo. Yes. Ameniambia muache mambo hayo. Mambo ya kutoa taarifa hadi kwa mtu mwingine na kwa mtu mwingine na kwa mtu mwingine. Baadaye unakuta watu hawaelewani, hawapendani. Mtu anashinda akiwaza, hivi huyu dada kweli anaweza kuniongea hivi kabisa mimi mtumishi wa Mungu au mimi mpendwa mwenzake? Kwanza juzi nilimsaidia kabisa. Mbona ananiongea kwa kiwango hiki? Mbona ananisema? Ina maana kabisa hakuna hata ile heshima. Unajua kuna watu wa ajabu sana, hata hakumbuki wema. Mimi nikwambie, mtu akiniambia kitu kuhusu kanisa la EAGT cha Ugingi, sitamsikiliza. Hata usiposema amen, nitakwambia ni kwa nini. Nimekuja hapa nikafanyiwa wema nilipokuwa nakwenda kufunga ndoa mwezi wa 5 mwaka jana nafikiri. Sasa huwezi kuja kuniambia ubaya juu ya kanisa hili nikakuelewa. Nitakwambia kama mimi nilimuona Mungu, wewe umemuonaje shetani? Hawajanielewa. Huwezi kwanza kuniambia vitu vya namna hiyo, nitakwambia wewe acha mambo ya ajabu. Sitaki unipandie mbegu ya fitina kati yangu na mchungaji nani? Not free. Huwezi kupanda, nitakunyanyua, nitakutupa kiroho juu, nikuning'inize, nikutandike, nikurudishe juu, nikuweke vizuri, alafu nikwambie kuanzia leo uokoke, upagani uishe. Kwa sababu huwezi kupanda chuki kati yangu na mchungaji wakati nimekuja hapa wakanifanyia wema wote ambao pengine sikufanyia kwingine, alafu nataka wewe upande mbegu nione kama kanisa hili ni baya. Hutofanikiwa katika jambo hilo. Tunaelewa, hutoweza. Amenituma nikuambie jambo leo. Au watu wa kupanda mbegu kati ya ndugu ya fitina, achana na mambo haya. Kuna watu wanasinzia na sauti za speaker bwana. Si. Ulikesha au? Ukaamka saa 2 asubuhi. Si. Huwezi tu. Huwezi. Nikupe mfano mwingine, nimefanyiwa wema na moto. Ndio walisimamia harusi yangu nikiwa Arusha. Huwezi kupanda kitu kati yangu na yule mtu. Nitakurarua kweli kweli. Hutoweza. Yaani hata ungejaribu, nitakumbuka wema. Na siwezi kupanda mbegu katikati yetu. Huwezi kuipanda kabla hujapanda, na nimekung'oa wewe mwenyewe kabla hujaipanda. Amenituma nikuambie usipande mbegu za fitina kati ya ndugu katika kanisa la Mungu. Iache huduma ya Mungu iendelee kwa amani na kwa nguvu za Mungu. Kama unataka ushawishi kama Lucifer, tafuta pa kwenda.
Usifanye ushawishi kwenye kundi la Mungu. Unanielewa kweli? Akashawishi malaika kwamba na nani nami nitaabudiwa kama Mungu, nitakaa kwenye kiti cha enzi. So nisogeni, nisogeni. Kama unataka ushawishi wa namna hiyo, tafuta kuanzisha kanisa la kwako. Anzisha ujue kazi ya Bwana. Anzisha la kwako liwe kubwa kama hili. Tutakushangilia. Usilete fitina katika mwili wa Kristo. Sio kama naeleweka. Najua kuna watu wasioelewa, lakini Mungu atawasaidia. Lakini wale wenye kuelewa waelewe. Naita huduma ya maneno. Mimi nilipiga marufuku kanisani. Nikikusikia umemwongea mtu na kuita kikao siku hiyo, unaniambia huko mjini njoo. Njoo hapa tumalizane. Mbona unakuwa mwandishi kanisani? Alafu nikuulize, umeshuhudia watu wangapi? Umehubiri watu wangapi kwa waombea wakapona? Hakuna. Pumbavu wewe. Hakuna. Umemzaa nani kiroho? Hakuna. Unaombea kanisa? Hakuna. Lakini maongezi unajua sana. Na kama ni kiongozi nakwambia stop. Yoshua aliwaambia huyu Mungu ni mtakatifu, hamtamtumikia. Huyu Mungu ni mtakatifu. Naomba tu uache uongozi uwe muumini, maana kiongozi lazima awe mfano. Haujanielewa? Kiongozi wa kanisa yeyote ni lazima awe mfano. Huko niliko lazima niwe mfano wa kanisa hilo. Kwa hiyo hakuna kiongozi ambaye anasema na mimi na mambo yangu na udhaifu wangu. Kamalizia udhaifu kwanza, alafu utakuja kuongoza watu. Anasema na viongozi wawe vielelezo, wawe vielelezo, watu wakuige, waone vyema, wafuate hiyo njia. Ndio Biblia. Hata ukikasirika mimi hainisumbui kabisa. Nimekuja kwenye kazi yangu. Huwezi kuambia kwamba lakini mimi na imesema Biblia. Kigezo ni kwamba kama wewe unaongoza watu lazima uwe kielelezo. Kwisha. Nitakwambia subiri. Na sijakufukuza na wewe sio mtu, kwamba sio mtu wa Mungu, ila kakae kule, rekebisha mambo yako. Utakapoamua kuwa kielelezo utakuwa unaongoza watu. Huwezi kumweka kiongozi anatukana tukana watu tu, alafu bado unasema ni kiongozi. No, sio Biblia hiyo. Ndio maana Biblia ukisoma vitabu vya Timotheo na vitabu vingine, anaonyesha Paulo tabia za viongozi na maisha yao. Shemasi awe hivi, askofu awe hivi, yani hata huduma za kichungaji za mambo yake, unabii, utume na uinjilisti. Hakuna huduma isiyokuwa na maadili ya kibiblia. Na ili uwe katika nafasi hiyo ni lazima umesimama katika hali ya kielelezo. Niendelee? Kwa lugha rahisi niseme. Anasema hapa, and he who sows, nimemaliza, sows discord among his brethren. Unakuta watu hawaelewani, hawasikilizani. Nilikuta mitindo katika makanisa mengine wanatumiana SMS chini kwa chini. Yaani unakuta wamekosana humo ndani, alafu unakuta ni SMS inalia tu. Yaani nilimkuta mjini yuko sent delivered. Huyu naye. Yaani wanatumia mpaka simu katika mambo haya. Yaani huduma nimezungumza sio midomoni tu, inaishia mpaka kwenye simu. Hata msiposema amen nafikiri nimefika mlipo. Mmenielewa? Mpaka kwenye simu ni sent delivered, sent delivered, sent delivered. Yaani uhuni umeingia mpaka kwenye simu. Na hapa nimeandika, aliniambia niandike hivyo hivyo, simu zitawapeleka watu wengi jehanamu. Kama una simu beba juu. Kama una simu ulipo inua juu. Wale ambao hamna msiinue mikono. Wameficha mbali, hakuna shida. Toeni tu, yani mimi mpaka mtoe yule mpaka yule wa mwisho. Kama haipatikani basi omba irudi kwenye ulimwengu wa roho alafu ione. Ni hivi, kama Erasto umeokoka na hiyo simu yako iokoke. Nimemaliza. Yes. Yes. Unaweza kumwachia mke wako simu asubuhi mpaka jioni, umeokoka vizuri. Yaani bila shida. Ukiona mwanaume yeyote ambaye anaweza kuacha simu chini, yaani mpaka jioni hata akasahau alikuwa nayo, na akija hajakunja sura, anakuja kwa furaha, ujue huyu kaokoka vizuri, yuko vizuri. Nafikiri mzee amenielewa hapa, amesema hiyo ni kweli. Sasa hii hata wanawake, Ukiona kabisa mwanamke anaacha simu hapo, mume wangu, unaona mjini anena naye tu, ukipata hapo si nini earphone nunulie uchomoe uone kama. Ukiona mwanamke anakupa simu uhuru, inaenda huko mpaka inakaa. Jua huyu mwanamke kwa Yesu amenyosha maelezo kwenye eneo hili. Amenyosha maelezo. Lakini wengi wenu mnaenda mpaka mnaoga na simu bafuni, mnaenda nayo popote, unafunga, unalala, umefunga, umeweka ndani ya koti, umeifungia ndani ya koti, umelala. Yaani mtu paka na huku umesikia kisayansi huwezi kuweka simu kwenye mwili unalala, ni vibaya, mionzi inaweza ikakuharibu. Lakini kwa sababu ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nilikuwa wapi sijui, nilikuwa mahali fulani. Na nafikiri ni hapa. Hapa kwako pale nyuma kule kuna mtu alikuwa anapiga simu. Eti anaambia mwenzake yuko Arusha, lakini yuko Njombe hapo. Fikiria sasa mwanaume wa aina hiyo. Mume wako anakuuliza, mke wako anakuuliza, uko wapi? Darling, nimefika tu hapa karibu na kanisa la Chaugingi. Anasubiri ugali unakaa mezani mpaka unapoa na alafu Chaugingi hujafika mpaka sasa hivi. Muongo. Huu unaitwa uongo na unatumia simu. Kwa hivyo kuna watu watakuwa mbele za kiti cha enzi cheupe cha Mungu, wanakanyaga tu, wanasimama kama alivyofundisha mwalimu asubuhi, alafu akifika hapo anakaguliwa na ile skana ya kiroho. Chi, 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 chi. Inaganda. Mmenielewa? Wanaangalia uzinzi hamna, uasherati hakuna, ukahaba hakuna, dhambi kubwa hizo mmepakia zinaitwa dhambi kubwa, tumeziweka pembeni. Masengenyo hakuna. Hini. Lakini kwenye simu alikuwa mwongo. Kwa hivyo kwa sababu imelia ndeng, tunaomba uache foleni ya kwenda uzimani, tuelekee jehanamu. Unaonaje siku hiyo? Utashangilia sana eti? Yesu ni wangu. Unaelekea wapi? Jehanamu. Sisi nyinyi wa rohoni sana, mimi najua. Unaonaje siku hiyo ni wewe? Sika cha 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 kam imeganda. Alafu naambiwa wewe ulikuwa ukimwambia mke wako uongo au mume wako au mzazi wako au wanafunzi wenzako uongo huu. Sasa wamepima, wamesema hii njia ni nyembamba na uongo umetuna. Sio, umenielewa? Uongo umetuna, kwa hivyo umevimba upande mmoja. Unajua kuna watu wa rohoni sana hawanielewi. Sasa njia ni nyembamba, lango nalo ni jembamba. Sasa umetuna, hawezi kukata. Inabidi urudi mzima mzima. Kuanzia leo, kama ni mwanandoa, heshimu ndoa. SMS za kijinga achana nazo. Utaenda jehanamu. Na Mungu hatajali ulikuwa unanena kwa lugha. Yes, unaweza kunena kwa lugha lakini bado unatuma SMS hizo. Hutaenda uzimani. Kama ni mwanandoa, heshimu ndoa. Kama ni vijana, heshimu ujana wako. Hamjasema amen vijana. Heshimu ujana wako. Mtu kukuambia I love you mara 6 haina maana anakupenda. It's not true, sio kweli. Jilinde tu uishi maisha matakatifu. Muda ukifika utachumbia, utaoa. Tutakula keki na mabata, tutakula kitu tunachoweza. Kama kuna ndizi za kisasa tutakula, na kama kuna pilau ya kizamani tutakula pia. Vyote kwa pamoja. Uoe kwa njia sahihi. Usijiingize kwenye uchafu. Na ndio maana watu wanaomba sana, lakini kuinuka katika ulimwengu wa roho ni shida. Kwa sababu gani? Nimekwambia maneno hufanyiwa kazi kwenye ulimwengu wa roho kuliko kitu chochote duniani, kuliko kitu chochote katika dunia hii. Na ndio maana hata Mungu alipoumba alitumia neno, alitamka tu ikawa. Na shetani pia hufanya kazi kwa namna hiyo. Niendelee? Kwa ishara ya mkono kama mnataka niendelee. Kuna mmoja hajainua amesema hii hapana. Nisikilize. Anasema nimesema simu zitawapeleka watu wengi jehanamu. Zinatumiwa kusema uongo na pia kuwasengenya watu. Unajua kuna watu wanaweza tu kupiga simu kwa dada au kaka au mtumishi kanisani, anaanza kuongea ndugu mwenzake. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Acha haya mambo. Yaache. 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 Siku moja nilienda kanisa fulani. Nashukuru Mungu huko Njombe haijatokea na haitatokea, na kwingine na mahali haitokei. Nimefika, mfano nimekuja pale kanisani unapochunga wewe, uanze kunieleza mambo ya kanisa hili, alafu nataka nihubiri semina, umeshanimaliza. Ay, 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 Umeshanimaliza. Sitofanya kazi kwa Roho wa Mungu. Huo ni ukweli. Nitachafuliwa kiroho, ufahamu utaharibika. Nitaenda nikiwaza, watu kumbe wako hivi. Yaani uelewe kwa uhalisi, Roho Mtakatifu hawezi kunitumia katika hiyo semina. Ni kwa sababu nimeshaharibiwa ufahamu. Kaambia hapana, nikija nyamaza tu, usiniambie chochote hapo kanisani. Usiniambie kanisa likoje. Hata wakati ninakuja hapa tujaongea na pastor kuhusu kanisa hili hapa ndani. Na hata huko nyumbani hatuonani hata siku nzima, tunakuja tu kwenye ibada hapa. Yeye yuko huko, mimi niko huko, napambana na Mungu huko, nasoma makabasha yangu haya, nasoma maandiko, naomba, nalala chini, naamka, naomba. Tuko alafu nakuja ibadani. Sasa angetumia muda wake kwanza kuniambia mambo ya hapa, nisingetumiwa na Mungu kunisaidia kanisa hili. Maana ninakuwa nimeshaharibiwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hapa nafanya nikiwa free na nina amani yote. Kwamba hapa nasema kama Bwana anavyotaka, alafu unasikia mambo yanakwenda tu yanavyoenda. Walioko kwenye semina wanaelewa nasema nini. Na hata sasa unasikiliza mwenyewe kwamba haiwezekani ukaniingizia mimi alafu ndio nije kusema. Inapata shida kwenye ulimwengu kwa sababu sio Bwana anenaye, ni mipango ya watu. Sijajua kama mnanielewa. Dhambi zinazotokana na kinywa mnazijua, si ndio? Ya kwanza, uongo. Dhambi za kinywa, kama unaandika, dhambi zinazotokana na kinywa, uongo. Namba 2, ushahidi wa uongo. Ushahidi wa uongo. Namba 3, masengenyo. Namba 5, fitina. Fitna wanasema wale wenzetu. Fitna, wale mama mdogo kule upande wao wanasema fitna. Na wao wanasema mtu mwenye fitna ni mbaya kuliko kafiri. Wale wa mama mdogo wanasema hivi, mtu mwenye fitna ni mbaya kuliko kafiri. Sasa ukitafasiri utaelewa maana yake nini. Yaani wao mama yetu mdogo wale wanasema mtu mwenye fitna ni mbaya kuliko kafiri. Sasa sijui wana maana gani utatafasiri wewe. Matukano, kuna watu wanajua kutukana. Natukana watoto, namtukana mume wako, natukana kanisa. Kuna wengine wanatukana mpaka watumishi wa Mungu. Nilikwambia makosa yake hayo, unaweza usisamehewe hata katika ufalme ujao. Usimtukane mtumishi wa Mungu. Ukishindwa ili kanisa hama. Tena uhame bila kumwambia mshirika yeyote, kimya uende. Usimtukane mtumishi wa Mungu. Mbona mjasema amina hapa? Sawa? Matukano ni dhambi. Ukimtukana mtoto wako mjinga, wewe umeshaharibu kinywa. Mpumbavu, huna akili, zombi, sijui nini. Mtoto unamwambia sufuria. Ona kichwa kama koleo. Ukishaanza kuwa hivyo, kichwa kama sululu, mjinga kama baba yako, na kumbe umeolewa na mjinga na umezaa mjinga. Mtoto wa mjinga ni mjinga, na aliyeolewa na mjinga ni mjinga pia, maana hukumpata mtu mwerevu. Kwa hivyo matusi yamekataliwa katika Biblia. Matukano yamekataliwa. Kuna masimango, Watu wanajua kurusha mabango. Masimango pia ni dhambi inayotokana na kinywa. Si mnayajua? Kumsimanga mtu, mnaelewa kumsimanga mtu? Si Waswahili mnajua kusimanga? Wananiangalia kama wako rohoni sana. Kuteta. Yaani mnamzungumza mtu chini kwa chini, akitokea kimya. Anaona mnanyosha tai, kumbe mnanyosha, mlikuwa mnasema haleluya, Bwana Yesu asifiwe kaka. Bwana Yesu asifiwe, haleluya, rabba baba baba, Bwana Yesu asifiwe kaka. Lakini mmesha alipoingia ameshaingia. Tulia. Alafu mlikuwa mnamteta mtu. Unajua kumteta mtu nako ni dhambi? Kama una shida naye mfuate. Tena kwa hekima, baada ya kumuombea umfuate. Umwambie kwa hekima ili asijeruhiwe. Sababu kuna watu unaweza ukaongea nao ndio umewaua kiroho. Hawajui majeraha, wanajua namna ya kuumia. Ukishaongea naye utaona haji kanisani tena. Na ulifikiri kwamba wakati unaongea unamsaidia wewe. Usimtete mtu. Kuna wakati watu walinizunguka wakaniongea mahali fulani Tanzania. Unajua kuna watu hawana adabu.
Nikawasikia nikasema, yeye, mmekosea. Msinitete. Kama ninasema hivyo na hamuelewi, mtaona matokeo yake. Wakapoteza ramani ya kiroho wote, hakuna mtu alibaki na uzima. Walipoteza kiroho chao wote. Na wako hoi mpaka sasa, mpaka na nyumba zao. Sababu ya kuteta. Tunaelewana? Ukimteta ndugu na ameokoka, umemteta nani? Kristo. Ukimteta Kristo, umekosea njia. Unajua kuna watu wamesahau kwamba mtu akisema ameokoka ana Yesu ndani yake, ana Mungu Baba ndani yake, ana Roho Mtakatifu, ana neno ndani yake. Unapomteta unamteta aliye ndani yake. Na ndio maana Daudi alisema kwamba utete nao wanaoteta nami, kwa maana alijua wanamteta Mungu. Najua ninazungumza kitu ambacho kinahusu utakatifu. Na kuna watu wanafikiri watamhonga Mungu awainue bila utakatifu. Poleni sana. Usifikiri kuinuliwa ni kuwa na gari, kuwa na kiwanja, kuwa na shamba, kuwa na kazi. Kuinuliwa ni kwanza kuwa na kitambulisho kamili cha Mungu mwenyewe. Yaani kile kitambulisho cha Mungu mwenyewe ndio kunaitwa kuinuliwa. Ndio maana alipotaka kutuinua katika Biblia imesema kwamba yeye alituinua akatuketisha pamoja na Kristo, sio katika ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa nini? Wa roho. Hivyo heshima yetu na kuinuliwa kwetu kunaanza katika mahusiano yetu na Kristo mwenyewe, sio vitu vya dunia. Usidanganye. Usimtete mtu. Unajua watu wanashangaa naongea hivi kwa nini? Ukitaka kumtunza Mungu maishani mwako, hata haya mambo nayazungumzia yaache uone Mungu atakavyokutumia. Yaache tu uwe tu mtu wa kutulia kanisani, ibada, unamshuhudia mtu, nyumbani kwako kimya, unasoma Biblia, uende, yani uishi maisha haya. Chukua miezi 2 uone, utashangaa mpaka barabarani wanakuambia watu, "Hey kaka, kaka, kuna malaika wanatembea na wewe. Hey, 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 kaka, tunaona tunaungua, maana kuna watu wanatembea na wewe hapa wawili." Nini? Malaika wanakwenda mtu mpaka sokoni. Watu hawanielewi. Hawanielewi kabisa nasema nini. Hey. Watu hawaelewi. Siku moja nilipangiwa njama, nikupe tu mfano. Nilipangiwa njama ya kupigwa. Ikaiva kabisa, ikatengenezwa vizuri, nikafika mazingira ambayo hapa inatakiwa ifanyike hii. Hii njama imefika. Aliyekuwa ameandaliwa akaruka. Lakini siku hiyo kabla ya hapo nilikuwa nafanya kazi tu nyumbani, nikawa nimelala kama nimesinzia kwenye kaeneo kama kakichuguu hivi nyumbani tu, kuna uwanja kule kwenye kwetu Kenya. Nimelala kwenye kauwanja fulani, alafu kuna kichuguu, nimejilaza hivi. Na nilikuwa nimekwenda na Biblia nimeiweka hapa, nasoma, nikichoka naiweka hapa. Sasa wakati nasinzia sinzia kidogo kama usingizi unanichukua, nikaona kuna mtu amesimama hapa na mwingine amesimama hapa. Alafu wanapanga ndefu kuliko hii madhabahu. Zimenolewa, zimechomekwa chini na huku. Nikashtuka, karibu nikimbie. Mungu akaniambia usikimbie, hawa ni walinzi. Sasa mtu huyo akaruka. Alipokuja alikuwa ni dake hivi, alifunge hivi, alafu afanye alichokitaka. Huwezi kuamini. Alipoinua alipigwa panga moja, mikono ikajikunja hivi. Siku masaa 24 yote amekaa amejikunja hivi. Mpaka nilipomwambia Mungu muachilie, ndio akawa hivi. Nazungumza ili watu wajue kukaa na Mungu maishani mwao. Kumpokea mnampokea sana. Zinakuja semina mnajaa nguvu, lakini wangapi mnatunza? Wangapi mnatunza mambo kama hayo? Makubwa kiasi hicho mnapoteza kwa muda mfupi kwa sababu hamlindi vinywa vyenu. Hakuna mtu atamtunza Mungu kama ni mropokaji, mnenaji ovyo ovyo. Hakuna siku utamtunza Mungu na kufundisha Mungu wa mbinguni, pengine miungu ya kwenu, lakini wa mbinguni huwezi kumtunza Mungu kama na maneno mengi kijinga kijinga, huwezi. Siku moja Mungu akaniambia hata kuna watu wengine ukitaka kuongea nao na ugundue mnakorogana katika kuongea, don't call them, usiwapigie simu ili upate amani. Tulia tu, ili utulie tu katika hali hiyo, maana ukipiga tu simu mkiongea mtakorofishana. Basi usiongee nao kwa muda huo. Tulia, usipige simu, usitume SMS, tulia, nyamaza. Na ni kweli nikadumisha jambo hilo, nikapata kuna neema yake. Watu wengine hawaelewi.
Unajua mchungaji, nazungumza na kanisa ambalo kuna watu walisharidhika sana. Wanajua walipo wameshakuwa na kiroho, maisha yanakwenda hivyo, hata hawaoni kwenda mbali. Na wahurumia watu wa aina hiyo. Kanisa la Mungu bado hatujafika. Hii ni safari, hii ni safari, eh? Hii ni